Love them. We love them.
Russia continues to attack civilians in Kharkiv.
Thank you very
Vladimir Putin ili kuanza mipango ya mkutano kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine. Uthibitisho wake ulifuatia maelezo yake mazuri ya mazungumzo na Rais Zelensky na viongozi wakuu wa Ulaya katika ikulu ya White House. Wamejadili dhamana ya usalama kwa Ukraine itakayotolewa na nchi za Ulaya kwa uratibu na Washington. Zelensky amesema yuko tayari kukutana na Rais Putin, lakini akasema lazima kuwe na ulinzi kwa Ukraine mara tu vita vitakapomalizika. David Nkya na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa ikulu ya Kremlin, mazungumzo baina ya Putin, Trump na viongozi wengine akiwemo Rais Zelensky yalidumu kwa dakika 40. Akihutubia vyombo vya habari, Rais wa Marekani Donald Trump amesema ana uhakika kwamba kuna njia ya kuelekea amani baada ya mazungumzo hayo.
We've had a lot of good discussions.
Tumekuwa na majadiliano mengi mazuri, tumezungumza mengi mazuri na nadhani maendeleo yanafanyika, maendeleo makubwa sana kwa njia nyingi. Tulikuwa na mkutano mzuri kama mnavyojua, muda mfupi tu uliopita na rais wa Urusi, na nadhani kuna uwezekano kwamba kitu fulani kinaweza kutokea.
Ulaya ni lazima iendelee kuisaidia Ukraine kupinga uvamizi wa Urusi.
Taarifa yake David Nkya.